Kwa nini wanasema Wazanzibari wavivu? Watu wengi kuwasikia wanakuambia bwana, Wazanzibari wavivu.
Kuna Wazanzibari si wavivu,
Kwa nini?
kwa sababu hicho cha kufanya Zanzibar sasa hivi hakipo, lakini kikiwepo kwa Wazanzibari wabunifu na wanaweza kwenda wenyewe, kwa sababu sehemu ngapi tumeziimarisha sisi Wazanzibari. Wazanzibari hawakubali kuonewa, wakiona kitu sicho watakizungumza, na ukizungumza ukweli hawautaki.
Je, unaamini kwamba hakuna cha kufanya?
Walioweko juu hawataki kuonyesha njia ya kufanya.
Ndio. Asante sana, nashukuru. Niko na mdau mwingine hapa, swali ni lile lile namuuliza mzee wangu, je, Wazanzibari ni wavivu?
Asante. Wazanzibari sio wavivu kama ambavyo inafikiriwa, kwa sababu Mzanzibari unapomweka kwanza, anafanya kazi kwa uaminifu, lakini anafanya kazi kwa bidii yake yote. Sema malipo ya Mzanzibari anayolipa unayakuta hayastahiki kulingana na maisha aliyonayo Mzanzibari. Anaweza kutoka mtu kutoka bara akaja Zanzibar na akafanya kazi, lakini anakuja kwa bei kama ni cheap labor, anakuja kazi ile ambayo Mzanzibari anaweza kuifanya kwa shilingi 10,000, yeye anakuja kuishusha kwa shilingi 5,000, na kwa sababu yeye 5,000 yake alipo, hana watoto, hana wazee, hana nani, yeye atafanya ile kazi shilingi 5,000, 500 inamtosha kula sembe yake. Lakini Mzanzibari yuko hapa na yuko na family na maisha yalivyopanda, hawezi akafanya kazi ile kwa shilingi 5,000. Sasa hapo ndo unamdetermine kama ni mvivu, lakini kumbe sio mvivu, mahitaji yake yanahitaji malipo yanayolingana na kazi yake. Asante. Jina langu Ali Kombo Bakari.
Majina kamili?
Naitwa Mohamed Sefu Mohamed, ni mkazi wa Mwembe Tanga na ni mstaafu kabisa. Lakini tatizo la swala ulilosema Wazanzibari ni wavivu, si wavivu. Wazanzibari wanafanya kazi kwa bidii na mfano uko mwingi. Wengi waliokuwepo nje wanasifiwa Zanzibar kwa uaminifu na bidii zao za kazi. Lakini je, hapa Zanzibar mtazame mfanyakazi analipwa nini? Analipwa kwa kijiko wakati anafanya kazi kwa gunia. Hii haiwezekani. Utamwona lazima atafanya uvivu kwa sababu ya kile kiwango cha mwenzake analipwa kikubwa, yeye analipwa kidogo. Ukitizama yeye ana ujuzi zaidi kuliko huyo ambaye analipwa gunia kwa gunia, wewe unalipwa kijiko cha chai.
Kidogo. Ndio.
Ni tabani, hili ndilo tatizo la Mzanzibari.
Na unawaambia nini ambao wale wanasema Wazanzibari wavivu?
Naambia wale wote ambao wanaona kwamba Zanzibar ni wafanyakazi wa Kizanzibari ni wavivu, waondoshe jambo hilo, wajue tu kwamba Wazanzibari wanahitaji heshima na kuthaminiwa, kazi kama kawaida. Asante.
Leo hii tuko hapa Nungwi, tunaye mdau. Swali letu ni lile lile kwamba baadhi ya watu huwa wanasema sana kwamba Wazanzibari wavivu. Tunaye mdau hapa, atajielezea jina lake na atatujibu namna gani ambazo swali hili atalijibu yeye, ili tupate kupata uhakika ya nukuu yenyewe. Karibu sana.
Naitwa Ali Hamdu Kombo aka naitwa Cheni. Wazanzibari sio wavivu kwa sababu mara nyingi wanaangalia maslahi zaidi. Sasa yani ndo hapo inakuja ile dhana ya kwamba Mzanzibari ni mvivu, kwa sababu yani unakuta kuna muda yani kuna vitu ambavyo hata kama utafanya kazi lakini haikizi kutokana na mazingira yaliyokuwepo sasa hivi. Sasa naangalia kitu gani ambacho kina umuhimu zaidi katika mazingira yale ya kazi.
Okay, Ali Hamdu Kombo, unataka kuambia nini wale ambao wana ukiritimba kusema Wazanzibari ni wavivu?
Ndio. Mi nadhani wanadhana potofu. Ehe, kwa sababu ndo kama nilivyokuambia Wazanzibari wanaangalia maslahi ya ubora zaidi. Wakiona hakuna ubora yani katika zana hii ambayo inaambiwa Wazanzibari ni wavivu, yani hawafanyi ile kazi, wanafanya kazi kutokana na kiwango. Hawafanyi kazi tu ili mradi wafanye kazi. Umeona? Kwa sababu sometime watu wanafanya kazi labda kwa kuona kwamba ni kazi tu, lakini ufanye kazi kuangalia na maslahi. Umeona? Maslahi yapo chini, umeona, anaangalia kazi ambayo ipo juu ambayo itakizi haja kutokana na maisha yaliyokuwepo hivi sasa.
Kwa hiyo unawaambia kwamba Wazanzibari si
Ehe. Sio wavivu wa kufanya kazi, isipokuwa tu wanachokiangalia ni maslahi mapana, sio maslahi madogo.
Mimi naitwa Bahe Undu Masoa. Ndugu mwandishi, kuhusiana na swali lako kuwa Wazanzibari ni wavivu, mi naweza nikakataa hilo swali kuwa Wazanzibari sio wavivu. Sababu mojawapo ni kuwa mtu unaweza ukawa huna chance ya kufanya kitu. Kwa hiyo hicho ndio sababu ambacho mtu anakitafuta kwa muda mrefu apate chance ili aweze kufanya hicho kitu.
Lakini unapokuwa huna kitu, mtu anakuona wewe ni mvivu. Lakini mimi nachoamini akipewa nafasi anafanya vizuri, tofauti na maelezo au tofauti na maswali ya watu wanaojiuliza kuwa Wazanzibari ni wavivu. Sio wavivu.
Na wanaambia nini wale ambao wanasema Wazanzibari ni wavivu?
Mimi nafikiri waangalie njia nyingine ya kuweza kuwasaidia wale ambao wanawaambia ni wavivu, wapewe nafasi. Kama wewe unasema ni mvivu, hebu mpe nafasi kama atashindwa kufanya kazi, atafanya vizuri tu. Mpe kazi, akishindwa unajiuliza kwa nini kashindwa.
Mimi naitwa Mohamed Ali Musa Wanungwi Mwanda Kinyasini. Kuna ishu inazungumzwa sana kwamba Wazanzibari ni wavivu. Ninavyotambua mimi Wazanzibari sio wavivu, ila tu Wazanzibari wanakuwa hapendi kufanya kazi kama punda. Wanafanya kazi kwa kuangalia maslahi. Kwa hiyo huwezi tu kufanya kazi kama wenzetu wanavyofanya. Mtu akipata 150,000 kwa mwezi anaona hii ni sawa. Lakini kwa sisi unafanya kazi kutokana na maslahi. Ukiona pesa ndogo huwezi kufanya kazi. Sasa wenzetu wamevamia zile nafasi za kazi kutokana na kwamba wao wanafanya kazi kwa maslahi madogo. Sasa sisi ndo tunaonekana Wazanzibari ni wavivu, lakini sio wavivu.
Unataka kuambia nini wale ambao wanasema wavivu?
Nataka kuambia tu waondoe hiyo dhana ya kusema kwamba Wazanzibari ni wavivu. Wazanzibari sio wavivu, tunafanya kazi kwa kuangalia maslahi, lakini sio wavivu. Nadhani kama tutaamua kufanya kazi, tunaweza kufanya kazi kuliko hata wao wanaosema Wazanzibari ni wavivu. Wao wanafanya kazi kwa kiwango cha chini cha maslahi. Sisi tunaangalia kiwango kikubwa cha maslahi ambacho kinaendana na mahitaji ya kinachoendana na mahitaji kwa sasa kutokana na ukali wa maisha.
Kuna baadhi ya Wazanzibari wengi wanalaumu kwamba Wazanzibari ni wavivu. Je, ni kweli swali ambalo Wazanzibari ni wavivu?
Au, kwa kweli hili suala sio kweli, isipokuwa tu ni watu tu mfumo maalum ambao wametutengezea sisi Wazanzibari ili tukose makazi katika mahoteli ama wawekezaji. Lakini mimi niwaambie tu, Wazanzibari ni watu ambao wachapa kazi sana, ikiwemo mimi ni mchapa kazi. Lakini sisi tunaishi kifamilia tofauti na watu kutoka mainland. Wao wamekuja wako alone. Sasa kazi wanazishusha bei. Sasa lazima sisi watatuona kama sio wafanya kazi ama wavivu. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja, Wazanzibari ni watu ambao wachapa kazi. Mwangalie kama Faisal Salum. Faisal Salum pale Yanga, Feitoto pale Yanga, yeye maslahi ndo alomfanya.
Feitoto.
Ndio maana watu wanaona kwa nini Faisal kaacha Yanga. Sisi Wazanzibari tuna kitu kimoja, tukiamua kitu kama hapana maslahi, basi sisi mara moja kutoka. Na watu wa nje wanaweza wakashangaa, kwa nini Faisal yule Mzanzibari halisi kaona maslahi hamna. Sasa niwaambie sisi tena, sisi ni waaminifu, tukiwekwa katika makazi tunafanya kazi ile inavyopaswa kabisa. Lakini tu kule Uingereza kuna msemo unaosema if you wanna kill dog just give a bad name. Sasa ndo huu umekuja Zanzibar, wametutengezea wenzetu kusema Wazanzibari wa urojo, Wazanzibari hawawezi kazi, ili wale wawekezaji waachukue wao.
Mwambie.
Wajaribu watu kuweke katika position yoyote. Tena Mzanzibari hata kama hajasoma utapomweka reception, yani popote anafiti, kwa sababu sisi tuko nature. Hichi ni kisiwa cha dhahabu, tumejaliwa na material kibao.
Na unataka kuambia nini Sharif kwa wale ambao wanazungumza ama wanaokuritimba kuambia kwamba Wazanzibari ni wavivu?
Mimi naambia vipi waendelee, kwa sababu mdomo kazi yao kusema. Hata tukiwaambia wasiseme, wao watakuwa wanasema tu. Kwa hiyo wao waendelee tu, lakini vitendo vinaonekana. Na sisi Wazanzibari wanakuwa nafasi nyingi sana, hawa wenzetu wanakuwa hawatupi. Huku Zanzibar kuna wachezaji wa mpira kibao. Tumeona tu kopi moja ya Faisal yule pale, wanamuona Faisal, lakini wako zaidi ya Faisal. Kwa hiyo hata hawa wafadhili ama investor tunawaomba wapite huku mitaani waje watuchukue sisi, kwa sababu sisi tunaweza.
Naam.
Hata kama hatujasomea diving, sisi tunaweza diving, tunaweza snorkeling, tunaweza kazi kibao, kwa sababu sisi ni watu wa bahari.
Asante sana Bwana Sharif, nafikiri watausikia ujumbe kama ulivyotuma.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Jina langu mimi naitwa Makame Muhamadi Makame, mkazi wa Nungwi. Wanaosema Wazanzibari wavivu hawana uhakika. Wazanzibari ni wachapakazi saa 24 usiku na mchana, wala hakuna waasisi wa kuweza kuwasema Wazanzibari wavivu. Hilo jambo hilo halitokei.
Na kwa nini sio wavivu?
Naam.
Kwa nini sio wavivu?
Kwa nini si wavivu? Wazanzibari wana jukumu kwamba tangu walikozaliwa mababu zao na babu zao na baba zao na hawa wa sasa waliokuwa Zanzibari, hawa waliokuwa Zanzibari si mchanganyiko, hawana sifa wa uvivu, Hata dakika moja. Wazanzibari wachapa kazi saa 24 usiku na mchana. Ukatazama Zanzibari chuvini wako,
Sawa sawa.
ukatazama Zanzibari angani wako, Ukawatizama Zanzibari katika elimu wako.
Sawa sawa.
Haya, vipi Wazanzibari wakutweni uvivu? Katika jadi yao na asili yao wamefundishwa ni kipenzi chao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kuchapa kazi mpaka hii leo. Watakufa Wazanzibari wanachapa kazi,
Unataka kuambia nini wale ambao wanasema Wazanzibari wavivu?
hao wamefilisika.
Asante.
Wanaosema Wazanzibari wavivu wamefilisika, hawana cha kufanya.